Kuhusiana na baba yako pamoja na huyo mama yako kambo, na vipi kuhusiana na huyu mama yako mzazi pamoja na ndugu wengine, mfano mashangazi, wajomba, kaka, babu mwenyewe?
Huyu msichana amevaa kimini cha mwendo kasi, ana mwendo wa sijui kitu gani, sijui uwanja wa sijui sina mume sina. Huyu ananyanyasika mwanangu kweli Denis. Huyu anahitaji msaada kweli. Sijui kwa nini binti nimemkataa kabisa. Mtoe.
Hivi Melina, unafikiri kwa staili tutakuwa na maendeleo kabisa? Ukitaka tuwe na maendeleo ni lazima urudi kwenye misingi, lazima urudi kwenye taratibu za ufanyaji kazi.
Kwa sababu kuna vitu kichwani vimemchanganya sana. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili utakazompa akili yake itakaa sawa na mambo yote yatakuwa sawa mwanangu. Nakuomba baba, hebu mpe muda dada yako.
Serious?
Wewe Solita, mimi na mahusiano na wewe ya kimapenzi. Wewe ni mwanamke wangu mimi? Nakuuliza wewe.
Au unataka mimi nikuoe wewe uwe mke wangu? Kwa sababu ndio maneno ambayo uliyaleta kwa Susan ili aonekane mbaya, umemjazia yeye nimuone ni mbaya, afu ndo nikuoe wewe. Ndio unavyotaka hivyo?
Leo Denis, nataka uchague mambo mawili, either Susan au huyu, kwa sababu kuna vitu viwili naona vinaendelea kati yako wewe na huyu mbwa. Sitaki kuyumbishwa yumbishwa mimi.
Nataka nichague.
Yes, chagua.
Yes, nachagua. Ondoka wewe.
Nimekuuliza huyu malaya mwenzio yuko wapi?
Shemeji, mimi sielewi unaongea nini jamani?
Utakusema.
Shemeji, mimi sikuelewi. Kwani kuna nini? Shemeji, kuna nini?
Mtoto una mdomo mchafu kabisa, mjeuri.
Mama. Mama. Pole mama, pole. Tatu.
Susan. Yaani mimi nimemkuta mama yuko peke yake sebuleni anatapatapa. Hakuna hata wa kumsaidia kweli.
Hapa nilipokuwepo nafikiria nikutafutie shule. Yes. Nini?
Shule.
Shule ni muhimu.
Mimi Solita, shule.
Solita.